Na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga pamoja na viongozi wengine wa chama cha Chungwa wamepokea wanachama waasi kutoka chama cha Jubilee katika makao makuu ya chama hicho jijini Nairobi. Viongozi hao pia waliendelea kupigia debe azma ya Raila Odinga kuwania urais katika uchaguzi wa mwaka ujao. Tazama.
Katika harakati za kutafuta uungwaji mkono kutoka maeneo mbalimbali nchini, chama cha ODM leo hii kimepokea wanasiasa waliokiasi chama cha Jubilee kutoka kaunti za Embu, Laikipia, Marsabit, Mandera na Tharaka Nithi. Viongozi hao waliapa kusalia waaminifu katika chama cha Chungwa na pamoja na kuunga azma ya Raila Odinga kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Kitu ambacho kilifanya sisi na wenzangu, mimi na wenzangu tuingie katika hii chama ya ODM ni kwa sababu in politics there's something called consistency. Na kama kuna mtu amekuwa very very consistent in this country in matters wanting to move this country forward, it is the Right Honorable Amolo Odinga. Namba ya pili, mahali tuko kama nchi, we want a leader who has the sobriety to put people together with the maturity of a father.
Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna alidokeza kuwa chama cha Chungwa ndicho chama cha pekee kinachopania kudumisha umoja wa Wakenya kwa kusajili wanachama kutoka pembe zote nchini.
Mimi kama katibu najivunia sana chama hiki, ya kwamba hiki ndicho chama peke yake, hata ukiangalia hapa kwa hii tent, ambayo tunaweza kuweka jamii zaidi ya 45 chini ya kikao kimoja. Unaona mmekaa na wenzenu kutoka Marsabit, kuna wenzenu kutoka Narok, kuna Wamasai hapa, kuna Wakikuyu hapa, kuna watu ya Embu, kuna Watharaka hapa. Kama hujakuwahi kukutana na mtu kutoka Tharaka, wewe ni mtu ya Marsabit. Leo usalimia mtu kutoka Tharaka.
Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris alikuwa miongoni mwa wanachama waliohutubia kongamano hilo, huku akitumia wakati wake kwa raia wa Kenya kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga katika uchaguzi ujao.
And people are saying, if we want to get Baba to be prime president, where's the money? Show us the money. Let me tell you, do not sell your country. Do not sell your future. Do not sell our development agenda. Because the money you're going to get, utaiona leo, kesho hauna. Then what are you going to do? What you want is development.
Raila Odinga alitumia hafla hiyo kwa kukosoa wapinzani wake waliopinga mabadiliko ya katiba na kusema kuwa hiyo ilikuwa nafasi ya kipekee kuleta mabadiliko nchini.
Tuliongea juu ya mambo ya katiba. Na tukaleta hii BBI, shabaha yake haikuwa ni kubadilisha katiba. Tuli identify 9 points, ilikuwa 9 point agenda. Hizo 9 points walipokuwa wanaongea na Wakenya nikasababisha mapendekezo ya kubadilisha katiba. The intention was not initially to amend the constitution. BBI was meant to solve specific problems which were identified in the 9-point agenda.
Viongozi wapya walihimizwa kuwa watiifu na kufuata sheria za chama cha ODM, hasa zile za uteuzi wa wagombea katika chama hicho. George Mapesa, Runinga ya KU.
Na mtazamaji ni